Mizozo haiendi vizuri, mizozo haiendi vizuri, mizozo hainogi vile mimi ninavyotaka. Nahitaji mizozo iwe ni mizozo kweli, nahitaji mizozo tuzozane kutoa habari, nahitaji mizozo nitoe habari kwa uhuru, nahitaji mizozo niweke video za matukio yote, Urusi na Ukraine, Hezbollah, Lebanon. Hata video za Hamas zote ziwekwe, lakini siwezi kuziweka hapa. Nimejitahidi kwenda mpaka WhatsApp, lakini kule naona wana mizozo, wanahabarishana. Asante sana kwa kazi nzuri, lakini inabidi tuboreshe zaidi. Ndio maana nataka kuboresha zaidi, nataka nitengeneze Mizozo Tube. Mizozo Tube inahitaji web hosting. Web hosting anahitajika. Mizozo Tube anahitaji video press. Video press inahitajika. Hivi vitu vyote vinalipiwa kwa maana zinahitajika 500,000. Ndiyo Mizozo TV bado inaendeshwa kwa hasara. Ndio maana wazo hili nikalileta kwenu wana Mizozo. Kila mtu basi achangie shilingi 2,000 kwa uwezo wake, angalau kiwango cha chini shilingi 2,000 ni kwa mwaka mzima. Ukishachangia shilingi 2,000, Mizozo Tube ikatengenezwa, video za matukio yote zitawekwa pale. Video za matukio yote kutoka Israeli, kutoka Palestina, kutoka Urusi, kutoka Iran zitakuwa zinawekwa pale. Hakutokuwa na mtu wa kutuingilia, sio mtu, sio nchi, hakuna atakayeweza kutuingilia. Tutafanya kazi kwa uhuru. Tafadhali weka tu shilingi 2,000 tutengeneze mambo. Asante. Hali inazidi kuwa tete. Ukraine inazidi kupoteza, NATO anazidi kupoteza, ndio silaha zao zinazidi kuangamizwa ni wanajeshi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameangamiza ghala la kuhifadhia silaha na makombora ya kila aina huko Ukraine. Silaha hizo, makombora hayo yote yanatolewa na Marekani, Uingereza, Ujerumani, Poland na nchi nyingine za Magharibi. Unaweza ukasema wanachama wa NATO. Ni katika siku iliyopita tu ghala la kuhifadhia silaha limeangamizwa. Kundi la Urusi, ili kundi linaitwa Battlegroup South. Battlegroup South. Kundi hili limesababisha takriban vifo 610 kwa wanajeshi wa Ukraine. Mbali na kuwa wanajeshi 610 wa Ukraine, pia kundi hilo limeharibu maghala mawili ya silaha za adui katika eneo lake. Unapoongelea maghala ya kuhifadhia silaha, nafikiri yanaeleweka vizuri. Unaweza ukasema store yenye silaha mbalimbali. Hizo silaha zimetoka wapi kwani? Hizo silaha zinatengenezwa na nani kwani? Jibu kila mtu analo. Ni silaha zile zinazotoka Marekani, ni silaha zile zinazotoka Uingereza, ni silaha zile zinazotolewa na wanachama wa NATO. Zikifika nchini Ukraine zinaangamizwa moja kwa moja, kwani hujui? Juzi juzi tu habari zilitanda mitandaoni, kwenye vyombo vya habari kwamba Ukraine inapelekewa silaha za kisasa zaidi, inapelekewa silaha ili kupambana na Urusi. Lakini hadithi imekuwa ni ile ile tangu mwanzoni mwa vita. Nafikiri unajua vizuri, silaha nyingi sana kutoka Marekani, silaha nyingi sana kutoka Uingereza, silaha nyingi sana kutoka nchi za Magharibi zimepelekwa nchini Ukraine. Kwani silaha zimeishia wapi? Hizo silaha zinashambulia nini? Hizo silaha zinaua watu gani? Zinaangamiza vitu gani? Kama ni majeshi, taarifa iliyopo ni kwamba Urusi inazidi kuongeza idadi ya wanajeshi kwenye mstari wa mbele wa vita. Kama ni wanajeshi, taarifa tulionao ni kwamba wanajeshi wa Urusi kuna sehemu nyingine zenye mapambano makali, Urusi ina wanajeshi mara 10 zaidi ya Ukraine. Sasa hizo silaha zinafanya kazi gani?
Kwamba zinatumika kushambulia nchini Urusi. Mashambulizi yanafanyika sawa, lakini si makubwa ya kutisha. Kwenye vita lolote linaweza kutokea. Silaha hizo zinazopelekwa zinakumbwa na hiki kinachoongelewa hapa. Silaha zinaangamizwa, magara yanachomwa moto. Video nyingi zipo, sema nashindwa kuziweka kwa sababu hairuhusiwi kuweka video hizo YouTube. Roboti atakufuatilia, atakufungia kabla hata haujapakia video yako ili ionekane kwa viewers. Wanajeshi 610 wa Ukraini wameangamizwa pamoja na maghala mawili ya silaha ndani ya siku iliyopita tu, yani within 24 hours. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi inatoa taarifa hiyo. Ni operation maalum inayoendelea nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameshambulia maghala hayo na ndege zisizokuwa na rubani zinaendelea kufanya kazi yake. Tunapoongelea ndege zisizokuwa na rubani ni kizungumkuti kingine, nilijaribu kuelezea hapa. Ndege za uendeshaji, ndege za kiufundi, magari ya angani yasiyokuwa na rubani. Unaposema magari ya angani yasiyokuwa na rubani, unaongelea hizo hizo ndege zisizokuwa na rubani. Wanajeshi wa makombora na mizinga na vikosi mbalimbali vya mapambano vya Urusi vimeharibu ghala la kuhifadhi silaha, makombora, mizinga pamoja na viwanda mbalimbali vya kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliendelea kubainisha katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita, wanajeshi wa Urusi wameshambulia wanajeshi wa Kiukraini na vifaa vya kijeshi katika maeneo 136 tofauti tofauti. Habari hii inaakisi kile kinachoendelea kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Hali ni tete sana kwa wa Ukraine. Donbas, taarifa tumeshazitoa hapa, inazidi kuchukuliwa, inazidi kumegwa. Ndo lengo la Urusi. Donetsk, malengo mapya yatawekwa, lakini kwanza haya maeneo yaliyokuwa na mizozo tangu mwaka 2014 Urusi nataka yachukue. Mapambano yanapamba moto. NATO wanafanya nini bado hakieleweki. Migogoro inazidi kuzuka, aibu inazidi kuwakumba. Ndio maana nchi kama Urusi inazidi kujizolea umaarufu duniani, kwani hujui? Yaani, na hili mpaka uambiwe, kwani hujui? Yaani huu umaarufu wa Urusi kukimbiliwa na nchi mbalimbali unatokana na nini? Jibu ni simple tu, unatokana na kile kinachofanyika kwenye uwanja wa vita. Kama Urusi ingefanya vibaya, kama Urusi ingekuwa inafanya vibaya kwenye uwanja wa vita, tusingeona wakuu wa nchi mbalimbali wakikimbilia nchini Urusi, majeshi mbalimbali yakikimbilia nchini Urusi kuomba msaada. Hilo jambo lisingetokea kwa sababu wangeona Urusi si lolote, si lolote. Lakini jambo linapotokea linaakisi moja kwa moja kwamba Urusi is the number one now in the world. NATO is trailing Urusi. NATO iko nyuma ya Urusi, inaelekea kupotea. Ndio maana hata wanachama wa NATO wanaenda nchini Urusi kuomba misaada. Kwani hujui? Kafuatilie Uturuki ilifanya nini na Urusi, kwani hujui? Kafuatilie Hungary na Urusi wako vipi, kwani hujui? Kafuatilie Saudi Arabia kama haijafikiria kuchukua mifumo ya ulinzi ya Urusi, na wakati inafahamika waziwazi kwamba Saudi Arabia ni koloni la Marekani. Hamna namna.
Pole pole, taratibu, wanapeleka silaha, tunachoma moto. Baadaye Afrika, Burkina Faso, Mali, Niger na nchi nyingine mpaka DR Congo. Ukienda kule, sijui ile nchi inaitwa Djibouti, yani kuna Kenya tu. Kuna siku wa Marekani na NATO yao watafukuzwa katika mataifa ya Kiarabu na Urusi atakaribishwa. Hiyo siku ikifika, ndiyo siku ambayo Mwisraeli atalia pa.